Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa ratiba ya walioratibu jambo hili, wamenitaka niongelee juu ya makanatul a'immati al-arba'a inda ahli sunna wal jamaa, neno ambalo lina maana ya kuangalia nafasi au hadhi au hishma au cheo walichonacho aimmatul arbaa wanavyotazamwa inda ahli sunna wal jamaa. Hii ina maana tuna makundi mawili ambayo inabidi tuyataje. La kwanza ni hawa tunawaita al-aimmatul arbaa, na kundi la pili ni hawa ahli sunna wal jamaa. Tunataka pia tuone hawa ahli sunna wal jamaa kama tutakavyoona na tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kutoa dokezo na ishara kwamba umma utakuja gawanyika gawanyika kwenye makundi mengi, na makundi hayo yote hayako salama isipokuwa kundi moja tu ambalo liko katika msimamo na mwenendo wake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kiram radhiyallahu anhum. Kwa kupita masiku baadaye, hawa ambao wana msimamo wa kufuata dini kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa masahaba na kwa mujibu wa tabi'in na atba'i tabi'in, dira ni kukidhi matakwa ya kitabu na sunna. Hawa baadaye wamekuja itwa ahli sunna wal jamaa, na ikaonekana kuwa ndio kundi litakalonusurika pale patapotokea mmegeko wa makundi. Sasa imekwenda kuna na kundi jingine linajulikana kama al-aimmatul arbaa. Inawezekana na kuna watu wanafikiria labda hakuna uhusiano kati ya al-aimmatul arbaa na ahli sunna wal jamaa, kiasi kwamba mtu anaona ikiwa ahli sunna wal jamaa ndiyo alfirqatu najia, kundi lililonusurika ndio hili. Sasa huyu ambaye yuko huku, ima yeye ni mwalimu anamfuata Imamu Shafii au Maliki au Ahmad au Abu Hanifa, bado yuko katika alfirqatu najia au yuko kundi jingine tofauti kabisa na hawa ahli sunna wal jamaa. Hiyo moja. Lakini upande wa pili, hawa hawa aimmatul arbaa ambao kwa wanavyuoni wanatambua mchango wao, wanatambua umuhimu wao, bali wanatambua hadhi zao. Imefikia mahala sasa wako baadhi ya talabatul ilmi au watu wanaojiita mashekhe wanaona hawa kama si chochote si lolote, ni upuuzi mtupu. Mtu maadamu anajua kusoma na kuandika, vitabu viko vingi madukani, mwalimu Google hahitaji usajili, anaweza akakufundisha yaliyo ndio na yaliyo sio. Imeonekana kwa kweli kuna utovu wa adabu uliopita kiwango juu ya hawa aimmatul arbaa, kiasi kwamba wapo baadhi ya watu ambao hata kama utamwambia andika barua ya maombi kwa maslahi yako, lakini iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, hawezi kuandika hata mistari mitatu iliyo salama, lakini anakwambia kwani Shafi ndio nani? Kwani Maliki ndio kitu gani? Kwani Abu Hanifa ndio nani? Kwani Yani tunawachukulia poa hawa watu kama vile hawana mchango katika Uislamu. Sasa ilipokuwa ratiba au wanaratibu wakuu wetu wa haia wameona ni vyema kwa wale ambao mnajua mtaendelea kujua, na wale wanaojua ambao wameghafilika tukumbuke umuhimu wa watu hawa, na kwamba itakuwa inaonekana baadaye kwamba tunapozungumzia Ahlus Sunna wal Jamaa huwezi kuwatoa aimmatul arbaa kwa namna yoyote, bali wao ni sehemu ya hao Ahli Sunna wal Jamaa. Na tutaona pia hatari ya kukejeli hawa aimmatul arbaa, kwa sababu hawa wanaokejeli anaweza kuambia mtu bwana, tumeangalia kwa mujibu wa hadithi hiyo kuna kadha. Hatuwezi sisi kujua chochote, hatuwezi kuzungumzia usahihi wa hadithi wala udhaifu wake, wala hatuwezi kuzungumzia qiraa yoyote katika Qur'ani, wala hatuwezi kuzungumzia istidlali yoyote katika fiqhi, ila haya tumepata kwa hawa ambao leo wanaonekana kama si chochote si lolote. Kwa kweli hatari ni kubwa. Sasa kwa kweli imeonekana ni busara tuzungumze, tukumbushane, ili tujue kwamba tulipo inawezekana kabisa sipo. Na kwenye kuliendea hilo, mimi mazungumzo yangu yatalenga kwenye nukta nne. Maelezo ya utangulizi, ambaye sehemu ndogo ya hayo ni haya nilikushasema, lakini pia kwa ufupi sana tujue ni kina nani hao al-aimmatul arbaa, lakini pia tujue ni kina nani hao ahli sunna wal jamaa, pia tujue ipi nafasi yao, hadhi yao, nafasi zao katika Uislamu. Hilo litapelekea kujua hatari ya kuwakejeli au kuwadharau hawa aimmatu al-arbaa. Tuje kwenye utangulizi ambao maneno ya awali ni haya. Tunasema kwamba tunapozungumzia aimmatul arbaa tunataja kundi la watu ambao kutokana na mchango wao mkubwa jamii ya Waislamu na ulimwengu wa Uislamu kana kwamba umewachomoa kutoka katika ujumla wa wanavyuoni wakawa na sifa pambanuzi. Vinginevyo wapo mamia ya wanavyuoni ambao walifikia kiwango cha ilmu ambacho walifika hawa kina Imamu Abu Hanifa, kina Imamu Malik, kina Imamu Shafi, kina Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu taala. Lakini hawa walipata bahati kutokana na utendaji kazi uliotukuka na kutokana na ikhlas ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunasema wakapata wafuasi wengi, na hata siku moja hawakutengeneza madhhabi. Haikuwa Abu Hanifa ameunda kundi akalitaka lijiite Ahnafi. Haikuwa Imam Maliki ametengeneza kundi la wafuasi akawataka wajiite Malikia. Kadhalika Imam Shafii hakuunda kundi akalitaka lijiite Shafiia, au Ahmad bin Hanbali pia hakuunda kundi akalitaka lijiite Ahnafi nini Hanbalia. Ni makundi yale majina yametokana na kama nilivyoashiria utendaji wa kazi uliotukuka mpaka mtu anapata unwan, anapata nembo, anapata jina. Vinginevyo waliotangulia na waliolahikiana na hawa na waliokuwa pamoja wakati wao ni wengi tu, lakini kwa ile ikhlasi utakuta mtu pengine anaulizwa jambo ambalo pengine wewe ungependa uulizwe wewe kwa kile kimbelembele chako, yeye anasema bwana, mbele ya fulani mimi sisemi neno. Bali mtu anauliza, hivi wewe unadhani katika mazingira haya nani bingwa sana wa hadithi?
Anasema sijapata kuona mtu kama fulani. Wanatajana kwa vizuri. Kama ilivyobadilika sura ya hawa almutamashiyakh, watu tunaojitia ushekhe, tofauti kabisa. Mtu anapenda hata ukiongea muda wake wote anasononeka, ikiwa dakika 10 hujatenda kosa, ataondoka na nini ya Rabbi katika kalima yako? Hajapata kosa hata moja, anasononeka, ataondoka na zawadi gani? Yani hana raha, sababu muda wote ule mtu anakuwa amestaghriq, amezama katika juziyat, vitu viduchu viduchu hivi avipate kutoka kwako ili akubomoe. Wenzetu hawakuwa hivyo, kwa sababu ilikuwa lengo la mwanzo na la mwisho ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema kama tunavyosema Uswahilini, watu wakiwa wana nia ya kujenga banda moja hawagombei fito. Unajua fito hii akikata huyu ataweka pale ninapokwenda weka mimi, na nikikata mimi nitaweka pale. Wanaogombea ni wale watu ambao wanajenga mabanda tofauti. Sasa aima wao walikuwa wanajenga banda moja, walikuwa wanajenga jengo moja. Imam Shafi amenukuliwa mara kadha akisema, mara nyingi ikitokea masala yanahitaji mjadala wa dini, anasema wallahi nilikuwa natamani haki idhihiri kwa mwenzangu, akitamani hivyo. Kwa hiyo kama wanavyosema albaunu shasi, umbali ni mkubwa mno kati ya ahlul ilmi na sisi ambao tunajifanya wenye ilmu, tunajifanya mashekhe, lakini ukweli ulivyo sisi tumekuwa kama wao wenyewe wanavyoita mutatafiluna ala mawaidi ulama. Ni watu wanavyuoni pale walikuwa wana karamu yao, wamealikana, wampeana kadi. Sasa kuna watu hujichomeka, hakualikwa, aweza akadai tu kadi yangu imepotea, ili mradi aingie katika ile karamu. Sasa utakuta tunao wasomi wa aina hiyo, si mashekhe si chochote, lakini wametatafal, wamejichomeka chomeka katika mawaidhi ulama, na kwa kweli imekuwa ni shida kubwa. Haya tunayosema tumeyasikia wengine kwa masikio. Kwani Shafi ndio nani bwana? Kwani Maliki ndio nani? Bali nimewahi kushuhudia kwa masikitiko makubwa, kijana mmoja hajui hata maana ya kana wa akhwatuha. Ameenda Ibn Hazmi, ameuliza kitabu cha mirath, ilmu ya mirath, akasema tunavyo hapa vya Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni. La, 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 huyo hapana, huyo hapana. Vipi? Ah bwana, huyo hivi hivi. Wallahi, unamwangalia yule anayosema, kama sikuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kama sikuheshimu uumbaji wa Allah, kama sikuheshimu hilo, kinyesi cha Muhammad bin Ali Sabuni au la kuliko yeye. Lakini bado asema madam kaandika Muhammad bin Ali Sabuni, hapana, sichukui. Unafikiria huyu mtu amelishwa chakula gani cha kuwachukia wanavyuoni wa kweli waliomtangulia, tena katika ilmu ambayo tabia yake ya jumla kwa kawaida, ziko elimu kwa kawaida hazina mabishano ila nadra sana. Elimu ya mirathi, nani atakayesema mafungu ukiacha nisfu, robo, thumuni, thuluthani kadha, atakayekwambia yako 20, awe Shafiia awe Malikia awe Hanafia, atataja hayo hayo. Au nani atakayekwambia fa'il mansubu, awe Shafiia awe Malikia, atakwambia hayo hayo. Lakini yeye huyu kijana ilimjia chuki, akaondoka bila ya kununua hicho kitabu. Kimemuudhi kwa sababu kimeandikwa na Shekhe Muhammad bin Ali As-Sabuni, Allahumma ighfir lahu warhamhu, amefariki hivi karibuni. Hatuna shaka Muhammad bin Ali Sabuni ni katika wanavyuoni nguli katika ulimwengu wa Kiislamu katika mawanja yote.
Si katika tafsiri, si katika hadithi, si katika lugha, si katika tarikh, si katika ni hivyo. Lakini huyu kijana pangine ukimpa Nahwul Wadhih hawezi kuipitia, anatia dosari ilmu ya Muhammad bin Ali Sabuni na hayuko tayari kununua kitabu. Kwa kweli tulipofikia, ndugu zangu katika imani, mashekhe wangu, si pazuri. Lakini sisi tunawalenga hawa wanapotukanwa hawa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa kweli ni kama mtu unaijijua kabisa toka utoto mpaka umefikia baligh, pengine umefikia uzee. Mimi najijua Twaha, baba yangu Suleiman. Akatokea mtu hivi sasa kwenye umri ambaye hata yule sio baba yako, kumbe nani? Fanya utafiti, lakini sio yule. Ya Rabbi, makamu haya nitafute baba mwingine, makamu haya, umri huu naambiwa Suleiman Abdallah Bane sio baba yangu. Oh, wewe nini bwana? Kwa kweli unapoanza kuwajeruhi jeruhu kina Abu Hanifa, kina Maliki, kina Shafi, kwa kweli katika ulimwengu wa Kiislamu sawa na kuwa unataka kutuambia hatuna mababa, hatuna watoto, tumeibuka hivi hivi. Kwa sababu ni tunakimbilia wapi sasa ili tuwe tunajua dini? Tuende kina nani? Tunajua watu kwenye mitandao wamejiandika kwamba ukitaka kujua dini ni sisi. Watu wana katika mitandao inasomeka hivyo, ukitaka dini kuijua ya haki ni sisi. Wapo waliofanya jura, ujasiri na ushupavu unaotokana na kupumbaa, wamefikia kusema hivyo kwamba ukitaka kufanikiwa katika dini, kujua dini ya kweli, sisi. Kuna grupu pale, ukitaka kujua dini. Wallahi alazim, walijiorodhesha watu wengine kati ya hao, Allah atustiri, wamertakibu kabair, lakini wamejizaki kwamba ukitaka dini uende hao. Sivyo hivyo jamani, siko. Ndio maana nikasema tulipo hivi sasa sipo. Kwa hivyo hawa aima sisi ndio tembea dunia nzima utakuta 99 na ni hawa wanaoduru katika uahnafi, umalikia, ushafiia, uhambali. 99 na nukta chache Jaafaria, unakuta huko ushia na kadha na kadha. Sasa umma huu kwa uanze alifu kwa kijiti kutafuta baba yao baada ya kumuona Imamu Abu Hanifa hafai, Imam Maliki hafai, Imam Shafi hafai, Imamu Ahmad bin Hanbali hafai, tuanze upya kumtafuta mtu anayejua. Na kwa hapa kwetu ndio inawezekana ni hao wanaojitaja kwamba ukitaka dini ni sisi, kitu ambacho ni hatari aqidatan wa sharia. Aqida kwa sababu hiyo ni kujizaki, na Allah anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijizaki wenyewe, msijisafishe wenyewe mkajiona nyinyi ni wasafi. Tazkia upewe na mwingine, sio ujipe mwenyewe. Kama kweli mnafaa kuendewa, mtaendewa. Imam Shafi hakuwa Shafiia. Iliwahi kutokea mwaka 76 nakumbuka, nilikwenda kununua vitabu katikati ya jiji hapa, kulikuwa na duka moja likijulikana Bismillah Fancy Store. Baadaye lilihamia mitaa ya gerezani, lakini zamani ilikuwa kule. Alikuta mzee mmoja, mashaallah, wajihi wake unaonesha ni mtu wa kheri, ana kizibao kama hiki lakini cha kijani kilikuwa na mifuko yake inaashiria kitambaa cha ndani cheupe, na kwa kuwa yenyewe ni kijani, mchoro ule cutting inasomeka mwezi mwandamo. Huyo kwa vote alikuwa ni mzee wa Kadiria. Akaniuliza, bwana mdogo, We madhhabi gani? Nikamwambia sijaelewa baba, sina madhhabi mimi. Unakosaje madhhabi? Kwani madhhabi ndio nini? Lazima uwe Kadiria, uwe Shafiia. Akachanganya changanya mambo ya tarika na mambo ya fiqhi, akachanganya changanya yule mzee pale. Basi tuje kwenye tarika. Tarika gani wewe? Nikamwambia hiyo ndio sina. La haula, kijana umepoteza mwelekeo. Wakati huo nishanunua vitabu pale. Sasa nikamwambia nisaidie tarika gani itakayonisaidia? Wewe uwe Kadiria. Nikaambia kwa nini niwe Kadiria? Sema hapana, hii ndio iko vizuri na kwa wewe itakufaa. Nikaambia hii ndio ile ya Imamu Abdul Qadir. Ehe, ndio hiyo hiyo. Nikaambia kwani yeye alikuwa tarika yake nani? Maanake Abdul Qadir hakuwa Kadiria hivyo. Imamu Abdul Qadir hakuwa Kadiria. Imamu Abu al-Hasan Shadhili hakuwa Shafiia. Imamu Shafi hakuwa Shafiia. Imamu Abu Hanifa hakuwa Hanafia. Imamu Ahmad hakuwa Hanbalia. Haya ni majina yalitengezeka kwa wale waliojiunga nyuma yao. Wao walikuwa kitabu na sunna ndio dira yao, full stop. Hawakuwa hivyo. Na ndio maana unaposoma tarjuma za hawa aima utakuta Imamu Shafi anatajwa kwamba yeye ni Imamu Nasiru Sunna, mtetezi wa sunna. Na kweli ni mtetezi, ametetea sunna akiwa hai na ametetea sunna baada ya kuondoka ulimwenguni, kwa sababu ameacha sera, amefanya aliyokuwa na aliyofanya akiwa hai, lakini baada ya kuondoka amesema idha wajadtum fi kitabi, mtapokuta katika maandishi yangu khilafa sunnati rasulillah, yameenda kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema fa'malu bisunna, fanyeni kazi hiyo sunna na maneno yangu yale yapigeni kwenye ukuta, tupilia mbali. Na ndio maana ukikuta jambo haliendani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukiwaambia akasema Imam Shafi, Imam Maliki, kama uelewa wako ni sawa kwamba haliendi sawa, basi ujue hata Shafi mwenyewe angekuwepo angelikataa, Maliki mwenyewe angekuwepo angelikataa. Sasa tunapata uchungu wa hali ya juu, ndugu zangu mashaikh, wanapoguswa vibaya watu hawa. Na tunaposema juu ya watu hawa hatuna maana hawakosei, lakini kutokana na ukubwa wa kazi yao, hata wakikosea Allah anawalipa, na kutokana na ikhlasi zao, hata wakikosea. Wewe hivi sasa ukianza kushughulika na Maliki ukamjeruhi ukamsema vibaya, ukashughulika na Ahmad bin Hanbal ukamsema vibaya, unachopata wewe dhambi. Hata kama kweli alikosea, ni kweli, lakini hayakuhusu. Si kuna lugha hiyo mtaani, kweli lakini hayakuhusu. Ni kweli kakosea, lakini hayakuhusu, kwa sababu yule ni hakim, na hakim sio jaji, ni alimun jalilun mujtahidun kamilul ala, ni mwanachuoni aliyebobea mwenye uwezo wa kudadavua vizuri katika kitabu na sunna, amekamilika nyenzo za kufanya hivyo. Huyu kwa ikhlasi yake anaendea ukweli. Huyu Mtume sasa anasema akijitahidi kufikia ukweli, fa asaba, akapatia, falahu ajrani, analipwa mara mbili. Wa idha ijtahada fa akhtaa, akijitahidi lakini ikatokea bahati mbaya mbele ya haki ikawa hakupatia, falahu ajrun. Sasa sisi tunashambulia watu ambao ni maajurina na sisi tunakuwa ni maazurina. Wao wana ujra, sisi tunabeba mizigo ya madhambi. Wao kazi yao imetukuka mbele ya Mwenyezi Mungu na ameipasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakipatia watapewa, wakikosea watapewa, kwa sababu haijapata kutokea katika maisha yao yote maulama hawa wakakusudia kwa makusudi kabisa kwenda kinyume na kitabu cha Allah Na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea, kama ambavyo haijawahi kutokea hata mara moja kuikwepa dini kwa sababu ya kuboresha mtu dunia yake, kitu ambacho ndicho kwa wakati wetu huu kina asilimia kubwa. Hawa ambao tamashiyahu ndio asilimia kubwa hiyo, ndio asilimia kubwa. Watu wanachukiana kwa sababu tu za huo ulaji, watu wanaaziriana kwa sababu ya huo ulaji, wanasemana vibaya kwa sababu hiyo. Na kwenye hii ya Aimmatul Arbaa silengi pia kutaja tarjama zao kwamba Shafi alikuwa nani, kazaliwa wapi, kaenda wapi, kasoma wapi. Hayo utakuta watu wameandika mujalladat, mavolume, wanaelezea tu sira tukufu za watu hawa. Sifikirii na wala sio lengo langu nitaje tarjama za hao, ila tu tunaposema maimamu wane, kwanza ijulikane mambo makuu matatu. Wao ni wanavyuoni wa Kiislamu waliotoa wakfu maisha yao kwa ajili ya Allah. Pili, ni wanadamu ambao wanaweza kabisa kukosea kama ambavyo wanapatia. Lakini la tatu, wakipatia wanalipwa, wakikosea pia wanalipwa. Niongeze la nne, wewe na mimi ukishughulika na hawa hulipwi thawabu, bali unapata dhambi, kwa sababu hawa tayari washapita, wanaingia katika dhimni ya kauli ya Allah, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Tilka umma, hao kina Shafi, kina Malik na wengine, ummatun qad khalat, ni umma umetimiza jukumu lao, wameshajiondokea. Laha ma kasabat, wana walioyatenda, umma umetenda uliotenda, wanayo, na nyinyi si wadhibiti wa mahesabu ya amali zao, wala si wakaguzi wa mafaili yao, wala hamhusiki chochote. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, na nyinyi mnayo yenu mliyoyachuma. Pambana na hali yako bwana, eh? Pambana na hali yako, tushughulike na yetu, sio hao. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtoulizwa siku ya Kiyama ilikuwaje mkamwacha Shafi anafanya kadha, au Maliki amesema kadha, au Abu Hanifa akasema kadha, nyinyi mkakaa kimya. Abadan, hiyo sio kazi yenu. Mwenyezi Mungu amewaandaa watu wa kazi, viumbe wa kazi hiyo, na wameifanya ala akmali wajhin wa ahsana. Sisi sio kazi yetu. Sasa aima al-arbaa hao ndio kwa kweli Allah ametubariki kuwaleta, walipokea mikono kwa mikono mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dini hii ya Uislamu, wakayaenzi, wakayafanyia kazi, wakayaelewa vizuri, wakatufikishia sisi. Sisi tunasoma kwa raha. Sisi vile vitabu tulivyo navyo vinakuita nisome nisome, lakini wao wamesoma katika mazingira magumu. Sio walikuwa wavivu wa kutafuta pesa, wangeweza kutafuta pesa, wangeweza kutafuta pesa wakawa wana uwezo wa kifedha kama walivyo waliokuwa wakitafuta enzi zao, lakini wao auqafu hayatahum likhidmati lislam, auqafu hayatahum likitabillahi wa sunnati rasulih, maisha yao yote wameyatoa wakfu kwa ajili ya kuhudumia kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wakawa hivyo, ndio maana wakawa hivyo. Utaposoma tarjama za maulama hawa waliotangulia, wallahi utasononeka. Nakumbuka mmoja wa wanavyuoni Abu Ishaqa Shirazi, Abu Ishaqa Shirazi sahibu al-Muhadhab, mwenye kitabu maarufu cha fiqhi kinachoitwa Al-Muhadhab, kitabu adhim katika sheria. Imefikia daraja wakasema watu, man lam ya'rifu al-Muhadhab la ya'rifu al-madhhab, mtu kama hajui Muhadhab basi hata kujidai anaijua madhhab ya Shafi si kweli, haijui.
Sasa huyu miongoni mwa tarjama zake tunasoma, alifikia mahala alikuwa na hali ngumu ya maisha. Wewe na mimi haijawahi kukukuta. Abu Ishaq Shirazi, Allah mrehemu, wakati mwingine alikuwa anaenda kufua nguo mtoni, sio kwa Azizi Ali, kwenye mto, kwenye mto anasubiri subiri watu wapungue pungue pale waondoke, sio wampishe kwenye maji, aweze kutoa nguo azifue. Wakishaondoka watu, anasogea karibu pale, anajaza mchanga kwenye mwili wake, yani anajifukia kama wale kaa au chwago pwani pwani, kwa sababu ngozi yenyewe ndio zile kama ngozi ya mbuzi, ukiona mahali imeanikwa yeye yuko kikangoni. Lakini mimi nina kanzu pengine zaidi ya 20, lakini yeye nguo zake ilikuwa kama ngozi ya mbuzi. Ukikuta imeanikwa mahala imewambwa na wapiga dufu, ujue mwenyewe yuko kikangoni au ashaliwa siku nyingi. Sasa yeye alikuwa anatoa nguo katika staili hiyo, anajiingiza katika mchanga pale isionekane aura, anafuafua pale, anazitandaza, zinapata ramat ramdan, ule ujoto mkali, uoto mkali wa jua kwenye mchanga, zinanyauka. Akiona mazingira ni rafiki, anavaa, anaondoka zake. Huyu ni alim Ishaq Shirazi. Angalieni Muhadhab, nurun ala nur, mwanachuoni yuko hivi. Sisi si chochote si lolote, tunakula fadhila zao, lakini pia tunawatusi. Tunakula juhudi ya kazi zao, lakini tunajifanya tunajua. Tunachotaka bwana, tumpe kila mtu haki yake. Hawa watu wamefanya kazi za maana katika Uislamu, lazima tuheshimu, lazima tuwaenzi, sababu kama hawajui wao, wewe unajua kupitia wapi? Utasema ndio fulani hii hadithi dhaifu. Nani umejuaje kama dhaifu? Amesema Ibn Hajar. Ala, kumbe umeambiwa na watu. Yaani sisi kila tutakachosema lazima tumeambiwa na hao tunawatukana hivi sasa. Kwa kweli inasononesha, inatia uchungu, inaumiza roho. Hawa maulama wetu ambao tunawaita al-aimmatul arbaa, moja ya nafasi zao kubwa, wanaingia kila aya inayotaja fadhila ya ilmu na ulama, wanaingia katika kila hadithi inayotaja ubora wa ilmu na ulama. Pia nisingependa kusaridi kuelezea mlolongo, lakini ala sabili mithal, Allah anaposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, na hao wamo, ni tazkia kwamba wanaoweza kumcha Mungu kikweli kweli ni hawa, wanajua, wana ikhlasi. Lakini pia Allah anaposema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ndio hawa walionyanyuliwa daraja kwa imani zao na amali njema na ilmu, ndio hawa. Huna utakokwenda utakuta hawa wanatutangulia katika kila kitu. Lakini Mtume swalla sallam anaposema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, hawa wamo, ndio wenyewe ndio waliofanya hiyo kazi. Sisi tunashindwa katika maahidi zetu kumaliza mukarara, mtu anashindwa na analipwa pesa, analipwa pesa za kujikimu, lakini hamalizi mukarara. Anaona akaendelee kufanya kazi nyingine part time ajazie pesa zake zile. Tumefikia hivyo, hatuna ikhlasi kiasi hicho, lakini wale hawana chochote, lakini wamefanya kazi hiyo kwa ajili ya Allah, na ndiyo vipaji vyao vimejitokeza. Kwa hivyo ninachosema, kuna athar ilipokewa inahusishwa na Imam Malik. Imam Maliki enzi zake aliuangalia ulimwengu, yeye aliwahi kusema, inanukuliwa hivyo, amesema lan taquma saa, qiyama hakitosimama, hatta Yal'ana, mpaka ifikie mahala sasa unalaani akhiru hadhihi lumma, wa mwisho katika umma huu unawalaani kina nani? Awalaha, wale wa mwanzo wao. Unafukua makaburi ya aima unawashambulia. Hizo ni katika ishara za kuharibikiwa na ishara za kwamba pengine kiama hakiko mbali. Sasa usikubali ndugu yangu wewe kuwa mmoja katika alama za kiama kwa kuwashambulia tu wema waliotangulia. Na ubaya mwingine ni kwamba unapowashambulia hawa ni kama vile kumkunjia uso kipofu au kumkunjia uso mtoto mdogo mchanga kabisa. Pengine wewe umekuwa mwanga mwanga hivi, mtoto mpendi unamng'onga ng'onga hivi, haoni maskini wala hajui unachofanya nini, kinacheka cheka tu kitoto. Mtu asione ukimkunjia uso inamwathiri nini? Hawa washajifia, wewe hiyo mitusi yako huku hawajui kitu, naijua mie, wala habari hawana, wako katika raudha min riyadhil janna insha Allah, tunataraji hivyo. Wewe unapata matatizo. Tunasema kwa kweli, pambana ndugu yangu na hali yako. Kama njaa, ganga njaa yako. Kama shida ya umaarufu, utafute umaarufu wako kwa namna nyingine. Lakini sisi tunaogopa sana kusikia al-aima wanachezewa. Sasa swali linakuja, na wenyewe ndio hao, mtiririko wao ni huu: Imamu Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Ukisoma tarjama zao utakuta kwa urefu majina, wamesoma wapi, walikuwa wapi. Kitu ambacho wanakubaliana wanavyuoni wote kwamba hawa ni katika ahli sunna wal jamaa. Imamu al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Farqu baina al-Firaq ametaja ahli sunna wal jamaa, akasema wanagawika makundi takriban yako manane. Kataja kwa urefu sana kule. Ningependa urejee kwa sababu kama nilivyosema si vitu vya kuwasema hawa kwenye dakika ambazo tumepeana, na wengine tayari tulikishazitumia huko kwenye mafoleni barabarani. Rejea ili ukajue hatari ya kuwachezea hao. Yeye ametaja, amesema ahli sunna wal jamaa ukitaka kuwaweka kwenye makundi, wako makundi takriban manane ametaja. Wako waliobobea katika elimu ya aqida, wamo waliobobea katika fiqhi, wamo waliobobea katika nahwu, wamo waliobobea katika tarikhi, bali kataja kile ambacho pengine wengi wenu hamkipendi, wamo waliobobea hata katika tasawuf iliyonyooka, lakini sio ile sahili mnuradana, iliyonyooka. Wamo waliobobea. Baada ya kuwataja makundi yote haya, Al-Baghdadi amesema wa haulai al-asnaf, hawa makundi haya min ahli sunna wal jamaa biittifaq, ni katika ahli sunna wal jamaa kwa ittifaq. Kwa hivyo hakuna ubishi kwamba aimmatul arbaa ni katika ahli sunna wal jamaa. Rejea hicho kitabu, na nafikiri kwa Tanzania ya leo shekhe unacho bila shaka, lazima unacho kwa mduka ule, lazima unacho, na hata kama huna itabidi uwe nacho dukani. Alfarqu baina alfiraq. Lakini pia hata ukirejea kitabu kingine cha hawa hawa wanavyuoni wa kale, Raf'ul Malami an A'immatil A'lami, Raf'u Almalami an A'immatil A'lami, jina la kitabu linajieleza wazi kwamba mwandishi anataka na anatutaka na sisi kuondoa lawama kwa hawa wanavyuoni maimamu wakubwa hawa, tuondoe lawama. Yeye akasema kwamba anavyotambua yeye hawa ni warathatul anbiya, wamerithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio bishara ya Mtume Mwenyezi Mungu amesema, alulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume. Mitume hawakurithiwa pesa wala majumba, lakini wamerithiwa Ilmu. Sasa anasema hawa ni warathatul anbiya bila nizaa. Kazi waliofanya kubwa, wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wamehifadhi mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hayo, wametafuta hata njia rahisi ya kutuelekeza sisi kujua kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maeneo mengine mbali ya kwenye Raf'ul Malami wanamnukuu Ibn Taymiyyah anasema kama hawa aima si mawalii wa Mungu, basi hakuna mtu walii duniani. Halafu uje sema wewe nani ndio nani? Haingia akilini bwana. Kwa hiyo kwenye Raf'ul Malami kule kijitabu chote hicho, kitabu kizima, anaongelea namna gani kazi nzuri walifanya aimatul arbaa na mfano wao, na kwamba ukikuta mahala wamekosea, wamekosana kidogo, wamehtilafiana, basi ujue kulikuwa na sababu za msingi, sababu ambazo kila mmoja alikuwa ana nia ya kutetea kile anachoamini kuwa ndio matakwa ya kitabu na sunna. Haikuwa wanatofautiana kwa sababu ya mimi nipate zaidi kuliko mwingine. Sasa pia ndugu, turejee vitabu kama hivi. Raf'ul Malami ni kitabu chenye lengo la kuondoa lawama an aimmatil alami cha huyu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Tumemtaja Baghdadi, mlengo mwingine kule kwenye sura hizi za madhhabi, na tumemtaja Ibn Taymiyyah, lakini wanaoandika wote wanawataja hawa kuwa ni katika watu walionyooka, na kama tunavyosema kunyooka kwao hakuzuii kukosea. Isma ni ya mitume wa Allah peke yake. Watu wa kawaida wanazo hizo nafasi za kuteleza hapa na pale, wanazo nafasi za kupatia. Ndugu zangu, kwa ijazi kubwa, hawa ndio aimatul arbaa ambao tunapaswa kuwaheshimu, ambao tunapaswa kufaidika na ilmu zao, ambao tunapaswa kufunga ndimi zetu dhidi yao. Hivi sasa ndimi zimenyooshwa dhidi yao, kitu ambacho kimepelekea kwa kweli tutoe kalima kama hii, kwa sababu bahati nzuri walio mbele yangu ni maulama wakubwa, mnaelewa vizuri zaidi, lakini hii ni dhima ya kukumbushana, lakini zaidi ni kutimiza wajibu ninaopewa na wakuu wangu ndani ya haya. La sivyo kweli ilikuwa ni zamu yenu nyinyi na itafikia mseme juu ya hawa. Hadi hapa nimegusa kidogo juu ya hawa aimmatul arbaa. Majina yao ndo hayo, tarjama zao zimeandikwa kwa urefu, ukipenda rejea vitabu vipo. Lakini jingine, hadhi yao, wao ni katika maulama. Wao Mwenyezi Mungu amependa, amewawezesha kuijua dini, na Mtume wa Mwenyezi Mungu amealik alkhairia, ametungika dhana nzima ya kheri kwenye kuijua dini. Man yuridillahu bihi khairan, alama kubwa ni ipi? Yufaqihuhu fi din. Na hawa wameingia huko. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kwetu, na walikuwa wametumia muda wao wote wa maisha mpaka wameondoka ulimwenguni. CV zao zimetakata, zimekuwa nzuri, zimenyooka. Ikikupendezeni baadaye kuna nukuu kadhaa hapa za hao watu wa kheri waliowazungumza vizuri al-aimmatul arbaa. Lakini tushuke kidogo tuwajue hao ahli sunna wal jamaa. Manake tumesema nafasi ya maimamu wanne mbele za hawa ahli sunna wal jamaa. Hiyo hata isingesema, utaona ikiwa watu wenyewe ni muhimu kiasi hichi, ahli sunna wal jamaa nani atakayewaponda watu hawa? Bali wao ni sehemu ya hiyo timu. Ila Hapa ninachotaka kurakiz na kuwekea mkazo ni kwamba neno ahlusunna wal jamaa ni mustalahun ilmiyun aqadiyun, ni istilahi ya kielimu ya kiitikadi. Haikuwepo huko nyuma, nyuma haikuwepo, nyuma haikuwepo kabisa. Turejee kwenye utangulizi wa Sahihi Muslim, sharhi ya Imamu Nawawi itakuwekea wazi zaidi. Kule kuna maneno anasema hawakuwa wapokezi wa hadithi huko nyuma wakiuliza isnadi. Huko nyuma walikuwa hawaulizi isnadi, kwa sababu ilmu inaletwa na watu wanaoaminika, na hii ndivyo ilivyo katika Uislamu. Kuna watu wana hadhi, hawapekuliwi. Leo ukitaka kufungisha ndoa ni sunna ya dini umwendee muolewa mtarajiwa, ujiridhishe kwamba ameridhia kuolewa na huyu au ameshinikizwa. Hii ni nafasi muhimu ya kwenye jambo la ndoa. Lakini angalia mlango huo wa kwenda kumuuliza ni mawalii wasiyekuwa baba mzazi wa binti na babu mzaa baba wa binti. Hawa hawana haja yote ya kuuliza. Wakituridhisha sisi hudhur kwamba amekubali mwenyewe, yani dini haiwatilii mashaka kwamba baba anaweza akamtosa binti yake, ingawaje katika kufisidika zama inatokea hiyo, lakini alibratu bil aghlabia, ahkami za sheria hazitungwi kwa maana haziwekwi kwa kulenga wachache, tunalenga aghlabia. Baba hawezi kumtosa binti yake, aghlab, babu hawezi kumtosa mjukue. Utaona istithna imepatikana kwamba lazima walioti mwingine hatumkubali mpaka tujiridhishe, lakini hawa wawili hatuwatilii mashaka. Sasa na enzi hizo kulikuwa na watu safi sana, haikuwa kuna maswala ya kuulizana sanad. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali akifikisha ujumbe mahala unapokewa tu, wala hatuulizi nani kakwambia, ulikuwa nani, umeipokea kupitia kwa nani. Lakini Imam Muslim katika utangulizi asema falamma waqa'atil fitna, ilipoanza kuja kutokea fitna, mapambano ya kisiasa ya viongozi, watu hawatakiani mema. Sasa hapo ukimwambia mtu bwana amenisimulia fulani habari hii, ambia hapana, samu lana rijalakum, hebu tutajieni hao watu wenu, wamempokea kwa nani? Umwambie sasa hadathani qanabiyu qal hadathani Zamakhshari qal, mpaka ufike kwa Kundecha, mpaka yani hapo lazima utiririke, uwataje ruwat hivi hivi, haikubaliki, lazima utiririke. Sasa ukishatiririka pale, si tunaangalia CV za watu tunazijua, umemtaja huyu, ah, huyu bwana hamna kitu, huyu tapeli, na nani mwingine huyu. Tukiona mtiririko mzuri tunasema hii haina shida. Lakini katika ulimwengu wa hadithi haitoshi hivyo, inawezekana ikawa hii ina shida, lakini tunaangalia kuna njia nyingine yoyote tunaweza kuipata hadithi hii. Maana anaweza akaniambia mlevi mimi jambo, mzee wetu kafa bwana, wewe una habari? Mbona kaka jinsi na habari, amekufa bwana, na Tanga ishamalizika 21 yuma, mimi sina habari. Mimi nikapuuza kwa sababu yeye alisema ni mlevi. Nafika hapa namkuta ndugu yangu Sheikh Talibu, e bwana, hivi kweli tumefiwa? Naam, kweli bwana, na siku 21 zishamalizika. Sasa kama habari ile ningetegemea mlolongo wa huyu mlevi tu, mimi nisingeikubali. Lakini kumbe ina njia nyingine inayoaminika, na hiyo ndio kazi wanaofanya maulama hao tunawataja. Halali, mtu anaweza akakesha hata siku 3, 4, 5, anataka ajiridhishe juu ya andiko fulani. Mtu anaweza kusafiri sio kwa luxury bus au Prado, hata nyumbani kwake mtu hakuna raha kuliko ndani ya gari. Sio hivyo, anasafiri mtu kwenye mgongo wa punda, himar, anasafiri mtu kilomita kadhaa, Ameambiwa tu kuna mtu fulani amepokea ilmu ya dini, anaona na yeye akaijue. Ukiangalia jamani, utasema bila chembe ya shaka, wameondoka watu, vimebaki nini? Viatu. Hawa ndio watu. Hawa watu wameondoka, vimebaki viatu. Sasa basi, swala la kuwa ahli sunna wal jamaa lilikuja ibuka baadaye, baada ya kile kipindi cha utulivu, kipindi cha watu kuwa wanaaminika, hakuna sababu za vurugu vurugu na vile na vile, kimepita. Sasa watu lazima tujiridhishe CV zao. Ukimwambia jambo kama ilivyo katika utangulizi wa Sahihi Muslim, sammu lana rijalakum, hebu tutajieni majina ya watu wenu waliokupeni ilmu hiyo. Unaanza kusema kaniambia fulani, na yeye kasema kaambiwa na fulani, na huyo fulani na fulani, mpaka tunaingia sahaba, tunaingia nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachukua neno ile, ima kauli au tendo au wasfu na kadhalika. Sasa baada ya hizo fitna ziliendelea, ushabiki wa kisiasa pia ulichukua nafasi yake baadhi ya wakati, ikawa sasa watu wanabuni hata hadithi za kuwaunga mkono. Imetokea hivyo, ni kitu ambacho huwezi kusema hakiwahi kutokea. Hivi kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu ambaye atainiongopea mimi kwa makusudi, ameongopa kwa makusudi, si kwamba kateleza au amenukuu vibaya, amekusudia hasa, basi huyo awe tayari kujiandaa, makazi yake ni pabaya. Hadithi hii pamoja na mengine inaonesha kuwa uwezekano wa kutokea watu wakaongopa upo. Uwezekano wa kuongopa watu upo, na ikitokea wameongopa, hii ndio jaza yao. Sasa lazima tuhoji, umepata wapi pale? Sasa imekwenda hivyo kama ambavyo ilivyotokea balaa kama hili kwa wale aimatul arbaa fima baad, walikuja watu wakafanya ushabiki juu ya hao maimamu, ushabiki, upendeleo, kama wana masuala ya michezo haya, mtu anaweza akakwambia bwana amefungwa bwana, tumekuachieni tu safari hii, msishuke daraja, tumekuachieni tu. Mmekaa kambini mwezi mzima, mnatuachiaje? Si mngetuachia toka siku hiyo? Ni lugha ya kishabiki mtu, hiyo si neno. Lakini katika dini haitakiwi. Katika dini lazima dini ichukue nafasi yake. Sasa ulitokea ushabiki katika madhhabi. Kuna mshabiki mmoja wa Kihanafi hampendi Imam Shafi, alitunga neno akalipa sanad, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yati ala nnasi zaman, yati ala ummati, yani akasema yati ala nnasi zaman, watu watajiwa na zama. Katika zama hizo atakuja nani? Atakuja rajulun, mtu adharu min ummati min iblis, ana madhara makubwa kwa umma wangu kuliko hata Iblis. Anaileta tamko hili kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa umma wangu huu utafikia mahala ataibuka mtu huyo ana madhara makubwa katika dini kuliko hata Ibilisi ana ahueni. Min Iblis ismuhu Muhammad ibn Idris. Umeona shida hiyo? Muhammad ibn Idris ndio Imam Shafi. Sasa kama hili neno tungelibeba kama lilivyo, atakuja mtu adharu ala ummati min Iblis, ana madhara makubwa kwa umma wangu kuliko hata Iblis, ismuhu Muhammad bin Idris. Maana yake tungeona Imam Shafi ni katika watu waovu, lakini imeonekana kwamba alikuwa mshabiki tu, kashabikia, kaongopa, habari imeisha. Wako watu waliongopa kwa ajili ya kutaka, waliona ni maslahi katika dini. Mtu anakwambia tu bwana, unajua hii imeanza na nini? Imeanza bismillahirrahmanirrahim. Umeona hii be? Umeona hii be? Nimeiona. Ina nini chini? Nukta.
Hii nukta hii imetoka tahta al-arsh, kwenye arsh. Hii nukta ya bei imetoka katika arsh, arshi Rahman. Kwa hiyo ukisoma hata arshi Rahman yahtazu, inatetemeka. Kuja kubanwa bana, bana na watu wanasoma sana magazeti hivi, katuni nini, vibonzo hivi, maona bora angalau watu labda niweke mkakati kidogo watarejea kwenye Qur'an. Sasa kwa kweli ilianza kutokea hali kama hiyo, ule upekuzi na ukaguzi ukawa mkubwa, kwa kuwa watu waliohusika katika mapokezi wanajulikanwa kwa majina na nyasifu zao zinajulikana. Sasa inabidi kila kitu kiwe wazi. Ndio maana utakuta katika ulimwengu wa hadithi kuna kutubu rijal. Unaweza kuingia dukani kwa Sheikh Yasir ukakuta mjitabu una volume 20. Sio mna arkanu ludhumu. Watu tuna majina yao, fulani bin fulani, kazarote fulani, alikuwa hivi, alikuwa mla ugoro, alikuwa mla mirungi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, au alikuwa khamsa salawati, qaimu laili, saimu nahar, CV za watu. Ili ukija kwenye hadithi unatizama watu wenyewe waliotajwa ndo hawa, huyu X, huyu huyu, mchujo. Sasa angalia ubaya wa bakhti kwenye sera hii ya kuwepo kutubu rijal. Hivi sasa wale ambao wanawatukana aima pia wanatukanana, na hiyo usishangae, wanatukanana hata tena si vijitu vidogo vidogo, ni kitu cha kawaida. Sandwich tu ni kitu cha kawaida. Mtu akiweza kumtukana Imam Shafi atakochaweshe kundeja, anaogopa nini? Watu wa aqida wenyewe wanasema nini? Laisa ba'da al-kufri dhambu, hakuna dhambi baada ya ukafiri. Haina maana mtu akishakufuru akifanya ugoni hakufanya kosa. Kama mtu amekubali kukufuru, kilichobaki tena ni maji ya kunywa tu, ni vitu vidogo vidogo kwake. Sasa mtu akiweza kumtukana Imam Shafi, wewe unatoka na mukarara wako cha ng'ombe si mpuuzi fulani tu. Sasa hawa siku moja niliwahi kumkabili kwamba mbona mnawataja watu kwa majina, mnawasema vibaya, tena mnaandika hasa. Muda umefanyaje? Nimekuelewa. Ya mudu muda. Mbona mnawasema watu vibaya? Haiwi kumteta mtu huku. Sisi bwana tunafanya kama unavyoona vile kutubu rijali zile, umetajwa watu kwa ubaya wao. Ni kama ndugu yangu, hiyo sio. Wale waliotajwa mle wote ni watu waliohusika katika mapokezi ya hadithi, wamehusishwa, wawe wanafaa wawe hawafai, wamehusishwa. Ndio maana wakatajwa, ili ukikuta hadithi kama ujio wake ni mtiririko huo tu, ujue kuna mashaka hapo, ita dhaifu. Na kama unajua ile jitu ni ongo kabisa, ita maudhuu. Lakini mimi leo nikamwambia mimi si mwadilifu, lakini nikikwambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hadithi inakuwa sahihi dhaifu? Yani haiwezi kuwa hadithi dhaifu kwa sababu ya ushenzi wangu mimi. Mimi siwezi kujazia kitu kwenye ulimwengu wa hadithi. Iliyokuwa sahihi itakuwa sahihi hata ikisemwa na mtu asiyekuwa na maana, na iliyokuwa dhaifu itaendelea kuwa dhaifu hivyo hivyo. Wewe ukimsema mtu maalumu na ukamwandika hata kwenye magazeti, unamhadhiri tu huyo mtu, unakula irdhi yake huyo mtu, unamteta na kumsengenya. Huyo sio mpokezi wa hadithi. Hakuna hadithi hata atakayesema umkute Nasiruddin Al-Albani anakuambia hiyo dhaifu, kisa nini? Alikuwemo mtu fulani, akutaje wewe. Hakuna kitu kama hicho. Hao watu msiwataje. Lakini hayo tunasema kwa tunaogopa. Nikamwambia kama umemsema mtu na mwenyewe hayupo, ikiwa uliyosema ndio kweli, hiyo ndio inaitwa umemsengenya. Lakini kama unamsema hayupo, hiyo ni kusengenya plus muongo, unamzulia. Sasa nikakuta kwa kweli kuna tatizo kubwa ambalo sisi la kuelewa hata ile dini yenyewe. Tunasoma peke yetu, hawa wenzetu waliojua habari zao hatuzitaki, ambao umetuelekeza. Matokeo yake kweli hivi sasa tunaelewa mambo mengine sivyo.
Ndio maana neno moja unaweza kukuta fatwa hata 21, sio ikhtilafu almadhahibi. Mtu kaelewa vibaya tu. Nimalizie mfano huu niliukuta mikoa ya kusini. Niliwahi kufanya jaula ya kidawa, ikawahi kufanya muhadhara msikiti mmoja, walikaribisha toe maneno mawili matatu. Sehemu kubwa yalizuka maswali. Akaniuliza mtu mmoja, shekhe, hivi kuna sunna kabla ya fardhi ya magharibi? Nikamwambia ndio ipo. Niliposemea mbali, shekhe, imethibiti kuwa bid'a hiyo. Kaangalie kwenye Sahihi al-Bukhari. Ayu ardhin tuqilluni tu wa ayu samain tudhilluni. Kwenye Bukhari kuna maneno hayo. Bahati nzuri kijana mfanya biashara, ilikuwa Newala, mfanya biashara pale tititi fasta akenda. Na mara nyingi hao wasomaji wabishi wabishi wanaweka alama hata jani, akitaka tu anatoa hivi, sio kwamba anajua vizuri sana, kasomea ubishi wa neno lile kaweka alama yake pale kubwa tu, pengine unaweza kukuta mchoro mwekundu mkubwa, alichokijua ndio kile tu. Akaileta kweli. Sasa ikawa anataka kuisoma. Shekhe, haikuthibiti kuwa ni sunna hiyo, bali kwa mujibu wa Sahih al-Bukhari hiyo ni bid'a. Haisome ndugu yangu. Kama Sahih Bukhari hii au kuna nyingine hiyo hiyo unayojua wewe, haisome shekhe. Akasoma ile salli qabla al-maghrib rak'atayn, salli qabla al-maghrib rak'atayn, kaenda hivyo mpaka akasema mara ya tatu, akasema inshita, au neno mfano wa hilo, ukitaka. Sasa kwenye hili akaendelea makhafata an yattakhidhaha nasu sunna. Mtume swalla salam akasema ukitaka swali, kwa sababu kachelea watu wasije wakaifanya hizo rakaa mbili kabla magharibi kuwa ni nini? Sunna. Yule ndugu yangu akaelewa, maadamu Mtume swalla salam amechelea watu wasije wakazifanya kuwa ni sunna, maana yake nini? Ni bid'a. Ndivyo alivyobeba mzigo. Nikamwambia ndugu yangu, wewe hukuelewa. Na kuna lugha inayosema man taallama lughata qaumin amina makrahum, ukijua lugha ya watu fulani unaweza ukaepukana na shari zao, na sio lugha inayojitegemea, hata istilahi za watu. Nikamwambia istilahi za wakati huo huo, sunna ma wadhaba alaiha ar-rasulu alayhi salatu wassalam safaran wa hadara, ndio walikuwa wanaita sunna. Watu wa fiqhi wanaita sunna muakkada, isiyokuwa hiyo wanaita mandubu, mustahabu na kadhalika, tatawua na kadhalika. Nikamwambia, si unakumbuka hadithi nyingine iliyothibiti kwamba masahaba baada ya adhana walikuwa yabtadiruna siwara, wanagombania maguzo kama yale ili mtu apate stara, sutra, aweze kuswali rakaa mbili. Ndiyo. Haya, rakaa mbili hizo ndio hizo tajwa hapa bid'a au ziko nyingine? Nikakuta ule mdomo unajaa maji kama yule chura aliyokuwa hataki kuchangia kwenye kikao, alikunywa maji. Kulikuwa na mkutano wa kutegatega hivi, chura yeye alikunywa maji. Akamwambia, bwana wewe utoe mchango wote. Akasema, wa hal yatakallamu man fihi ma'u, hivi mtu katika kinywa chake kama kajaza maji anaweza kusema neno? Mimi nina maji mdomoni, siwezi, ndio maana siwezi kusema neno. Ah, si ushasema yake. Kwa hiyo ikawa ndugu yangu yule hakuwa na la kuongeza. Nikamwambia bwana, hiyo ni istilahi ya mutaqaddimina, wakiita sunna ni ile mawadhaba alaiha rasul safaran wa hadara. Isiyokuwa hiyo inaitwa mustahabu, inaitwa mandubu na kadhalika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amechelea wasije wakaifanya kuwa ni sunna muakkada. Sunna muakkada baada ya fardhi ya magharibi, lakini sunna kama sunna ipo. Bahati nzuri hakuwa mkaidi, alielewa. Sasa nikawa najiuliza ni wangapi wameelewa kama alivyoelewa yeye? Ni wengi sana. Ni wangapi wamefikisha ujumbe huu kwamba hakuna sunna kabla ya fardhi ya magharibi? Ni wengi.
Kwa kweli ndugu zangu, hatuna jipya sisi, hatuna ujanja. Tukitaka kujua fail na maf'ul turejee hao hao aima. Tukitaka kujua ndio na sio turejee hao hao aima. Tunachotaka chochote kukijua tuwarejee hao, wametutangulia na hakuna namna. Tuwaheshimu, tuwaenzi, tuwaombee rehema kwa Mwenyezi Mungu awalipe kwa kazi zao njema walizofanya. Na kwa kuwa muda ulikushapita, hizi nukuu chache ambazo zilikuwa zinaonesha tu umuhimu wa hao sitokuwa na muda wa kusoma na sio lazima. Rejeeni katika baadhi ya vitabu kama mnataka kuona uzito wa watu hao. Nilitaja Alfarqu Baina Alfiraq cha Al-Baghdadi, Rafu Almalami cha Imamu Ibn Taymiyyah, na kuna nyingine hata ile Almawsua Almuyassar ya nani huyu Sumait, pia anayataja vizuri haya makundi. Kwa jumla hawa ni watu wema, haikuzoeleka kutukanwa, ila mtihani huo umetutokea zama zetu hizi. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa unyenyekevu wa kujua kwamba sisi tumefadhiliwa na hao, na tuwape haki zao, tuwakumbuke kwa wema na tujenge Uislamu wetu kwa namna ambayo walijenga waliotanguliwa. Hautafaulu mwisho wa umma huu ila kwa kupita mle mle walimopita wa mwanzo wake. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Salamu alaykum wa rahmatullah.